Eneo pekee lililobakia ambalo Simba wana tetesi kubwa za kuhusishwa napo ni kuondoka kwa wachezaji wawili, Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala. Ni kweli Steven ameshindwa kuonyesha makali yaliyotarajiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ama uwezo wake umeishia pale?
Mimi nafikiri labda watu walikuwa wana matarajio makubwa kuliko uwezo wa mchezaji aliokuwa nao. Sijui walikuwa wana picha gani kichwani, na hizi picha wakati mwingine zinatengenezwa na wasemaji, zinatengenezwa na namna ambavyo club zinawabrand hawa wachezaji wakati wanafika.
Sasa hivi Ahmed Ally amesema wachezaji wanaosajiliwa Simba ni kama chumvi, ukiweka tu imekolea. So umemsikia hapa akizungumza.
Ndio maana nikasema hivi, ndio maana
Sasa Desse Mukwala alikuwa dude gani? Alikuwa akifanya wa
Striker mrefu kuliko goli.
goli.
wa.
Yaani maana yangu ni kwamba hizi kelele sasa ambazo zinatengenezwa nje kabla mchezaji hajaanza kucheza zinawatengenezea watu matumaini makubwa sana. Kwa hiyo yale matumaini yanapokosekana, maana yake sasa yale matumaini yanaposhindwa kufikiwa, ndipo mchezaji anaanza kuonekana ni wa kawaida. Kwa hiyo viongozi wakati wanasajili mchezaji, nafikiri wanastahili kuwa realistic kuliko kuwa kuliko kuwatengenezea watu matumaini makubwa kuliko uwezo wa mchezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wakija hawajatangazwa sana, akifanya vizuri watu watamuimba kwa sababu anakuwa amemeet expectations za wachezaji, za mashabiki au amezidisha kile ambacho walikuwa wameexpect. Kwa hiyo hawa wachezaji sio kwamba wamekuwa sio wazuri, na ukienda kuangalia numbers za Mukwala last season alikuwa na mabao 13 na nafikiri alikuwa na assist takriban 7 hivi. Kwa hiyo ukienda kuangalia sio kwamba alikuwa hachangii kwenye sahani yake, alipeleka mlo vizuri tu, kwa sababu Ateba pia alikuwa na bao 13. Yaani na washambuliaji wawili kwenye nafasi moja wamechangia mabao 26 kwenye hilo eneo lao. Amina au kama ni mabao ambao wamechangia wao wawili, maana yake kwenye wanapobadilishana nafasi kila mtu kwa wakati wake anapata nafasi, anafanya nini? Anafunga. Kwa kitu ambacho nadhani wanastahili kukifikiria vizuri ni kwamba sio kwamba ni mshambuliaji mbaya, lakini je, ametengenezewa mfumo gani wa yeye kufunga kirahisi? Hata kama ni kweli kuna wakati anakosa nafasi nyingi za wazi, lakini je, yeye pia ni mshambuliaji wa namna gani? Kwa namna ambavyo namfahamu Mukwala, Mukwala ni mshambuliaji ambaye hadumu kwenye box. Ni mshambuliaji ambaye anahamahama kwenye maeneo. Kama anahamahama kwenye maeneo, usitegemee awe very clinical kwa sababu ya aina yake ya uchezaji. Lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kukusaidia pale ambapo timu yako inacheza chini. Yaani inacheza na timu bora kuliko wewe na imeamua kuwa chini, maana yake yeye anaweza kusaidia kuweka pressure, anaweza kusaidia kufunga pale inapotokea na amepata nafasi ya kufunga hata kama sio kwa usahihi mkubwa. Lakini tulikuwa na Jonathan Sowah ambaye alikuwa na wastani mzuri wa kufunga akiwa na Singida, amekuja Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watakuwa ni sehemu ya kubadilishana, hakukuwa na sababu ya yeye kuondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watamuondoa watakuwa wamefanya makosa vile vile kama ambavyo wamefanya makosa kwa Awa kama ataondoka, na kama ambavyo wamefanya makosa kwa Mohamed Hussein, kama wamefanya makosa kwa Ngoma na hata kwa maeneo mengine ambayo wamefanya makosa.
Kwa kuondoka kwa Steve, kama ikiwa hivyo, kuondoka kwa Steven Desse Mukwala ni makosa makubwa ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Yes, ni makosa wanafanya kwa sababu utampata nani tena ambaye atakuwa second striker nyuma ya Sowah na atakupa anachokupa Mukwala? Kwa sababu lazima tuwe realistic, ni mshambuliaji gani utampata sasa hivi atakupa anachokupa Mukwala akiwa sio mshambuliaji tegemezi?
Sawa sawa. Bwana Kelvin Amuya, kwa upande wako limekaa vipi hili la Steven Desse Mukwala na Jean Charles Ahoua kutokea kuondoka kwa pamoja?
Ni pigo kwa upande wa Simba, wanaondoa watu ambao msimu uliopita wali pamoja na hali mbaya ambayo waliokuwa nayo na maelewano hafifu ndani ya klabu, bado waliweza kutoa performance ambayo ni ya kiwango cha juu na cha kuridhisha, naweza kusema hivi. Kwa hiyo itakuwa ni pigo kwa upande wao, lakini kama Simba wataingiza fedha kupitia wao kuondoka, basi unaweza kusema kidogo angalau wanapunguza makali ama machungu ya kumbukumbu mbaya kuwaacha ya kuondokewa na hawa wachezaji. Na itategemea sasa ni klabu ipi ambayo itakuwa iko willingly kweli kufikia kile ambacho Simba wanakihitaji ama dawa ambalo Simba wanalihitaji kwa ajili ya kuwaachia wachezaji wote hawa wawili. Na hili la Ahoua inatajwa kwamba anaelekea CR Belouizdad, moja kati ya mataifa ya kule Algeria, moja kati ya mataifa ambayo klabu zake huwa hazioni haya kutumia fedha kwenye soko la usajili. Kwa hiyo angalau kuna kitu ambacho kitaingia kwa upande wa Simba, lakini wanapoteza talenti ya maana kabisa kwa upande wa Jean Charles. Kwa Steve Desse Mukwala, striker ambaye uwezo wake wa kufanya mikimbio nyuma migongo ya mabeki Imedhihirisha kuwa ni ya kiwango cha hali ya juu, naye pia wataikosa hiyo quality kama wataamua kweli kuacha aondoke. Lakini itakuwa ni jambo la aibu kuacha aondoke bila kuingiza chochote kwa maana ya upande wa fedha, kwa sababu mpaka wanampatia hiyo platform ya kuweza kuonesha uwezo wako kupitia Simba. Simba walikuwa na target na mchezaji, akiondoka wanapata kitu gani, akiendelea kubaki wanapata kitu gani. Katika muda ambao amebaki amewafungia mabao, amewafikisha katika level za juu kabisa, kiasi cha kwamba mpaka kocha Fadlu Davids alizungumza msimu uliopita kwamba Simba wame overachieve mafanikio ambayo waliyapata. Lakini hayo mafanikio hayakupatikana kwa sababu ya benchi la ufundi peke yake, pia na wachezaji akiwemo huyo Steve Desse Mukwala. Kwa hiyo itakuwa ni pigo kwa upande wao. Sijafahamu wanajipanga vipi kuishi maisha bila hawa wachezaji, lakini kuwaacha wote kwa wakati mmoja nalo ni jambo la kushangaza, hasa baada ya kupoteza zile mechi zote, mechi mbili za awali katika hatua ya ligi mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kwenye ligi mwendelezo wao sio mbaya sana, lakini wanahitaji kuwa na kasi kubwa zaidi kwa sababu mabingwa watetezi wako very serious hasa kwenye soko la usajili na namna wanavyocheza uwanjani. Hiyo namna ambavyo wenyewe Simba watakavyotafakari, kama wamepata replacement na wanazificha kama mwenyewe ulivyo. Nakumbuka jana alizungumza kuhusu swala kwamba Simba pengine wanaficha details, wanakuja kuzitangaza
Kwamba wanasaini alafu wanaficha.
Inawezekana.
mwishoni mwa dirisha la usajili. Sio mbaya kama mpata replacement ni sawa, lakini kama hakuna replacement ya maana, mimi nashauri ni heri mmoja akabakia.